Wanachama wa muungano wa Kenya Kwanza wanapoendelea kuweka mikakati ya kuunganisha viongozi kutoka pembe zote humu nchini.
Welcome the MDG party into the Kenya Kwanza family. We have been in consultation over the last few weeks.
Leo wanachama wa MDG kutoka mkoa wa Nyanza walikaribishwa kwenye muungano wa Kenya Kwanza na Rais mteule William Ruto.
And this morning we concluded the agreement that now makes MDG a part of the Kenya Kwanza fraternity.
We are happy to be here because we are recognized as a party, we are recognized as a people, and we are at the table where decisions are going to be made.
Kulingana na baadhi ya wanachama wa MDG, wanadai kuwa hawakuwa wanaheshimiwa na wenzao katika muungano wa Azimio. MDG inatoka katika eneo ambalo limetawaliwa na chama cha ODM. Rais mteule William Ruto akisema anajitahidi kuwaunganisha Wakenya wote kutoka tabaka mbalimbali, ahadi ikiwa wanaazimia kukampeni eneo la Nyanza ambalo hawakukampeni.
We've been treated as the outsiders, and I'm very, very proud that today we are coming in a coalition that will treat us with respect, that will treat us with decorum, that will treat us as equal partners.
In this election. It is our belief that in the coming election, we will also have politics that are devoid of conflict and violence. We look forward to visiting Nyanza, campaigning in Nyanza, in all the four counties of Nyanza.
Kwingineko, rais mteule amewataka viongozi wote kuziheshimu idara zote za serikali, akitoa changamoto kwa wapinzani wake kutii tume ya IEBC.
I want to ask all concerned and all of us in this space to give the IEBC its due mandate to do its job.
All these elections were done by the IEBC. We cannot pick and choose which results we accept and which ones are wrong. There's only one IEBC in the country.
Kando na hayo, ameonekana kuwa na imani na idara ya mahakama, akiwataka wapinzani wake kuiheshimu wanapotekeleza jukumu lao.
There is no need, there is no reason why anybody would want to lecture the judiciary on what to do. The judiciary is an independent arm of government. They have the capacity, they have what it takes to make a determination of the issues that have been taken before them.